Furahi sana my good friend hapa Karumba, the Gen Z, the Bunge ya Wananchi Youth Wing spokesperson. Lakini unaweza ongea kizungu mingi. We have been talking, this country imekuwa na watu wanaongea very good elaborate plan about revolution ya nchi. But my friend, it fails at implementation level. Tomboya alikuwa hapa anaongea kizungu, my friend. Alikuwa anaongea kizungu, wazungu wanapiga makofi wanachoka. Tulikuwa na akina huyu wa Amerika. Bro, so hii revolution iko na kila mtu. We have our Karumba here. Ana set the pace. Na sisi kama politicians, influencers tunaingia pale. Na kuna implementers. Sasa mimi want to go straight to the current political affairs. Na nianzie na hii ya Homa Bay. Kuna kitu moja hapa maskari wetu wananyanyaswa. Ya kwamba mnakusanya from all over police station. Muende mfanye drill, mumanage crowd, lakini allowances hampatiwi. Hii ni makosa kubwa sana. Polisi ananyeshewa, anafanyishwa kitu kidogo, mambo mingi, ana control the crowd, anaweka security. All of a sudden kuna watu wanakuja na VIP. Wao ndio wanapata hizi per diem. Bwana Murkomen, lipa watu wako na familia pia. Hii ni social justice movement inatetea hao mapolisi. Mtu hawezi shinda hapa amehang bunduki kilo 7, alafu mtu anakuja na suti tu amehang kwa gari ya politician hivi na macho ina gushi, anapewa hiyo pesa. Hapo sasa vipindi hizo Murkomen uangalie. Tetea polisi na walipo per diem. Si bwana polisi anaenda pale anakula gumu na kahawa ya Mburuni. Alafu kuna mwingine amehang tu kwa gari. Yeye anaandikiwa 5000 per hour. Hiyo ni ubaguzi baya sana. So nikitoka pale, my friends, hii ni bunge ya mwananchi, sauti ya ground. There is one reckless remark inafanyika na Sifuna. I want to address Sifuna categorically. My friend, kuna limit ya your remarks. You are a leader. Sasa umesema hapa ati wa Kenya wa ban Sifuna from ever stepping here. East Africa sijui ifanye nini, sijui waandikie CAF tusifanye partnership ya kuhost hii mchezo na Watanzania. But I want to challenge nani Sifuna. My friend, FIFA ilikataa hii Talanta ikasema haijafika level ya kuchezea mpira. Vitu gani hii Sifuna unaongea? Uhasama gani unataka kuleta kwa hii jumuiya? My friend Sifuna, trade imbalance between Kenya and Tanzania is very huge. We have 420, we had 450 companies, Kenya companies Tanzania, na 26 ziko hapa. My friend, such talks coming from a senator, unless Sifuna is overrating yourself. My friend, control maneno. Sisi msimamo wetu kama bunge ya wananchi youth wing ni ya kwamba jumuiya iko imara, hakuna mtu anatishia mwingine, biashara tufanye, tumeoana, na kama hata malori za waruzi ziendelee kukam na tufanye biashara. Sifuna wewe, you are overrating yourself. Usilete hii chuki. Usilete chuki kati ya baina ya mainchi. Nikitoka pale, kuna hii mmea, bwana Speaker, mmoja wetu hapa anapenda kutafuna sana, inaitwa Muguka. Muguka is a huge economy. Na kuna hapa mbunge wa Kilifi North Owen Baya alikuwa amepeleka mswada pale ati Muguka ikiwe regulated. Saa hii ame withdraw na tulikuwa tumetegea hiyo mswada ikanyaga hiyo floor. Muguka imeapply bana, mabwanyenye wako wa Muguka wanaweza lisha wewe Owen Baya. Wewe with the entire clan. Usidharau Muguka. In fact, Muguka inafaa to introduce Tanzania, Mairungi. Mairungi tunaileta Tanzania kama hii jumuiya iko serious. Mairungi tunaileta. Lakini hakuna venye sasa ati mtu mmoja mpia anapewa pesa kidogo anapeleka bila kubani hiyo vitu. Hizo ni vitu gani my friend? Hii kama MP umekosa, kazi yako ni hapa Kilimani kuvuta unga na wasichana wako uchi. Usilete mchezo kwa wakulima. Miraa imeemploy over millions of farmers na inasomesha watu na si drug. It has never been categorized as drug, Mr. Speaker. Nikitoka pale, watu wanaongea hapa maneno ya siasa mingi. Sasa hivi tumeongea hivi, parliament imeapprove IEBC nominees. So uwanja inatayarishwa. So Gen Z, hata tukisema we are tribeless, we are nini, bwana watu wanajipanga. Na kusema we are tribeless does not mean that we are ashamed of our identity. Kuna mahali pia tumetoka. Na idea moja ya Ruto is to force a rerun and to field as many candidates as he can. Hiyo ndio plan yake kama hamjui.
Afield nani na nani na asimame. Na ako ina dilemma. Anashangaa, do I let Wamunyoro avae ama nini? Hiyo kitu inamsumbua. Wachana Gitonga na kuletea siasa ya mandazi hapa. Hiyo ndio kitu inasumbua huyu mtu. Sababu Gachagua unaweza keti uruke ufanye nini, but ako na numbers. Na hii game si sympathy. Waambia Kalonzo, this game is not about sympathy. Politics is about strategy, perception and numbers. Na mimi ukiendelea kucheza hivi, if you are not going to force two candidates in 2027, hiyo ndio njia yenye Ruto anaweza kuwa. You field as many greenhorns as possible. Bro, jitayarisha Wamunyoro kukagua gwaride saa 2 asubuhi. He might be the next president. Matiang'i sasa ako pale, he is being micromanaged by mtu mmoja sasa. Unajua saa ingine, Mr. Speaker, John Walker inaweza ingia kwa kichwa sana.
Recently you were for Matiang'i and I'm now wondering.
Yeah, sasa no, maneno inaendelea polepole, lakini Wamunyoro bana, politics about perception. Hatuwezi achia mtu mmoja goons, umwachie watu na mawe, umwachie polisi gushi, muachie si wakora, then kwa meza unataka tena akupea hii kitu. Bwana, siasa haichezwi namna hiyo. Tafadhali, tafadhali, if you want to become the president of the nation, lazima uset the pace, ulete attitude, uonekane. Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka kusema Kenya iko imara, umoja iendelee. Na this reckless remarks ya kwamba ati lazima ukae mrengo fulani ndio maendeleo iende kwako. Kwanza watu wa ODM, watu wa ODM muachane na one agri Orengo, si haya muachane nayo kabisa. Hamwezi kuwa mnafasi ati Orengo na hiyo masomo yote asupport you push. Bana, Orengo si lazima kuwa associated na mtu ati ndio apate maendeleo. Mumeforce profesa mzima na intimidation huyu wa Kisumu mpaka anaandika ati barua ya kusifu ati rais ameleta ameleta ameleta. Maendeleo ni your right. Si lazima ati ukue ati kwa msafara ya rais ndio upate maendeleo. Na Siaya, Orengo, wewe ni senior counsel, masomo tupu, kwama pale. Kitu kama ni upuzi ni upuzi. Don't force, don't intimidate Orengo. Orengo my friend speaker, freedom association. Na ukiona kitu ni mbaya.
Honorable Boni, wajua katika jamhuri yetu ya Kenya kuna maeneo ambayo hata ukiwapatia kiti kidogo hata ya director watashukuru.
Yes.
Si unaona Waturkana vile walifurahi kiama? Kiama ni IEBC, si mliona kwa televisheni? Sasa maeneo ya Luo Nyanza na maeneo yale ya Turkana, kuna maeneo hawajawahi ona hata barabara. Wakipata hata mfereji, tap tu ya mfereji watashukuru. Ama namna gani? Ama nadanganya?
Sawa, sawa, sawa.
So hata mkiona watu wale wanashukuru ni vile wametengwa kwa muda mrefu. So wakishukuru hata mfereji, just nini? Just sawa.
Bwana
Haya.
Speaker, as I'm winding up, acha ni respond.
Yeah, wind up. Okay.
I want you people to suspend feelings. Feelings na emotions suspend. Hii kitu mnashida mkituambia the corner hapa amepewa ati marginalize. My friend, kuna kitu moja haijui sympathy na ninarudia. Competence. As either unajua kucheza mpira ama hujui. Si ya kwamba ati wewe kwenu mko watu watano jamii mzima ati unapewa chance na mtu anaweza cheza football apewe. Competence, regional balance, affirmative action should not apply anywhere where competence it is. So it is my prayer ya kwamba Ethekon siku alipewa sababu ati yeye ni Mturkana, akuwe is competent. Na macho yetu yote iko pale kwa Ethekon. My friend, hii kitu nakalia inatokanga moto saa 6 usiku. Usicheze nayo. If you are competent enough, fanya kazi kwa udhabiti. Na hii story, my friend, ya marginalization speaker umeleta.
Iko. Na ukisoma historia.
But hiyo kwa historia ni sawa, lakini hiyo marginalization inakuwa in your head. Mimi sijaona Lake Region Development wamekusanyika kusema venye wanaweza tumia maji ya Lake Victoria. Ama lazima pia Ruto awapange hapo.
Sema kidogo bwana.
Sasa my friend, acha nimalizie na nipea wengine, lakini mentality ya victimhood. Kuna watu wanasema ati wametengwa, wametengwa. Bro, hakuna mtu hajatengwa. It is sometimes a mentality. Asante sana.
Thank you. Thank you very much.